Kingine mheshimiwa, ningekuomba japokuwa umeligusia sasa hivi, hata mimi mwenyewe hapa ninatamani nigeuke rangi niwe Mchina. Kwa sababu gani? Tanzania hii tukija kwenye miaka 40 baadaye, sisi wote tutakuwa ni watumwa wa China. Maana yake kila hatua inapozidi ni Wachina kila sehemu. Sasa hawa Tanzania ambao sisi tumeshaenda kufa, lazima tutakufa na watakuja vizazi vingine. Kumbukumbu na ardhi na faida yao iko sehemu gani? Kama sasa hivi tu tumeanza kuwa watumwa, leo hii kila sehemu ni Wachina. Tungeomba ili mlipitie upya. Kwanza ningeomba mheshimiwa, ikiwezekana wakati mwingine mwe mnatupa hata nafasi ya kuwasilisha hoja au ya kuwasilisha baadhi ya mawazo tulionayo, japo kunaweza kadharau kwamba watu huko chini. Nafasi ya uongozi ni nafasi tu, tutawakilishana, lakini na sisi pia tuna mawazo ya baadaye, hatuwazi sasa hivi. Ila kilichopo sasa hivi asilimia kubwa walioko juu wanajiwazia wao tu, watu wa chini hawatuwazii hata kidogo. Sasa tuangalie tunafanya nini. Tunaomba tusaidie mheshimiwa.
Hii ndio hoja ambayo aliimalizia pale Jafet akisema vizazi na vizazi. Naomba nijibu hoja hii katika mfumo ufuatao. Leo Wanaigalula, naomba mniambie, hivi kati ya ninyi na serikali ni nani ambaye anawaleta wageni katika maeneo? Kuna mtu anasema serikali hapa. Serikali kwa kufanyaje? Ninyi wenye leseni ndio mnaingiza wageni. Na nimesema hivi, kwa mujibu wa sheria kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3, sheria iliangalia mazingira yafuatayo. Sheria iliangalia mazingira yafuatayo. Sheria inasema hivi, ni marufuku mtu yoyote kuingiza mgeni kwenye leseni ndogo ya uchimbaji. Kifungu cha kwanza. Kifungu cha 3 kilifikiria jambo lifuatalo. Kuna eneo anapewa mchimbaji mdogo, anachimba, anafika sehemu, anafikia ukomo wa uwezo. Sheria ikasema katika mazingira kama haya hapa, kama mtu kauona mwamba uko mita 400 500 na yeye hana uwezo wa kufikia, ndio sheria ikatambulisha kifungu kidogo cha 3 cha msaada wa kiufundi. Na msaada wa kiufundi inamuhusu mwenye leseni. Baada ya kifungu hichi, miaka miwili iliyopita, ninyi wenyewe wachimbaji wadogo wenye leseni mkaanza kuuza leseni na mkaanza kuwaingiza wageni kwenye leseni zenu. Mwaka jana, baada ya kuona wimbi limekuwa kubwa la wageni, tukafanya marekebisho ya sheria, tukaweka masharti magumu. Cha kwanza, kifungu cha 2 cha kanuni za wageni kikatafsiri msaada wa kiufundi maana yake nini, ili tuondoe lile jambo la wenye leseni kuuza leseni. Msaada wa kiufundi maana yake ni hapa, ni jambo lolote ambalo mwenye leseni amelishindwa kulifanya kwa wakati ule kwa kukosa ujuzi au nguvu ya kifedha ya kuweza kulitimiza. Kwa hiyo unahitaji, umechimba mita 200, mwamba huko mita 500, nguvu yako imeishia hapa. Sheria ikaruhusu uingie mkataba na mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kufikisha yeye mita 500 na mkavuna. Ndio madhumuni ya sheria. Lakini kilichotokea ni watu walikuwa wanauza leseni zao, na ndio hapo tumeanza kuweka utaratibu hivi sasa kwa kutunga sheria maalum hivi sasa ambayo ina masharti magumu kwamba mtu yoyote ambaye anakuja kuingia kwa leseni ndogo ya uchimbaji lazima kwanza afanye utafiti kwenye leseni hiyo. La pili, lazima aonyeshe uwezo wa kiufundi wa kuweza kuongeza kwenye leseni ile, asije mgeni akaingia kwenye leseni akaanza na yeye kuchimba kwa moko, naye anaingia chini kule na nyundo na koleo na sululu. Hiyo sio technical support. Lakini swala langu la mwisho, kwa mujibu wa sheria, sheria inasema mwenye leseni ataingia makubaliano na mgeni. Mwenye leseni ni nani? Yaani ninyi wenyewe mnaingiza wageni afu leo mnalaumu serikali. Nataka niwaambie, anzeni ninyi wenyewe kwanza.
Msiache kulaumu tu serikali hapa. Anzeni ninyi wenyewe kwanza. Ninyi ndio wenye leseni. Leseni sio ya serikali. Serikali haingizi wageni, ninyi mnaingiza wageni.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.